Ndugu zangu wapendwa, katika somo la kwanza tumesikia habari ya mfalme wa Yerusalemu, Ahazi, mfalme wa Israeli. Huyu mfalme alikuwa amevamiwa sana na maadui katika himaya yake. Maadui walikuwa wamemlemea. Sasa nabii Isaya anampatia ujumbe wa matumaini. Anamwambia azidi kuwa na imani, azidi kuwa na matumaini, kwa sababu Bwana atakuja kutenda jambo dhidi ya maadui zake. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini Ahazi, neno la Mungu linatuonyesha kwamba Ahazi hakuonyesha utii wa moja kwa moja, wala hakuonyesha imani, wala hakuonyesha matumaini. Aliukataa huo ujumbe wa nabii Isaya, lakini Isaya hakumkatia tamaa. Isaya anamwonyesha namna ambavyo huruma ya Mungu ilivyokuu, namna ambavyo Mungu anaweza kumsikiliza mtu hata yule ambaye hataki kutii maagizo yake. Isaya anampa ujumbe kwamba bikira atachukua mimba, atamzaa mtoto, huyo mtoto ataitwa jina lake Emanueli, yaani ni Mungu pamoja nasi. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, huu ujumbe unatugusa sisi pia. Maisha yetu yanaweza kawa yametawaliwa pia na maadui. Maadui wapo wa aina nyingi, na adui namba moja ni shetani. Sisi kama watoto wa Mungu, sisi kama wafuasi wa Kristo, adui namba moja ni shetani. Shetani ni adui yetu, adui wa roho zetu, adui wa maisha yetu ya Kikristo. Anatukosesha neema ambazo tunastahili kuzipata kutoka kwa Mungu. Lakini vile vile wapo maadui wa kawaida, maadui wa maendeleo. Akiona mtu umejenga nyumba, anakuonea wivu, anakusema vibaya. Wapo maadui katika familia zetu, katika ndoa. Wapo watu ambao kazi yao ni kutaka kuvunja, kuisambaratisha ndoa yenu, kuisambaratisha familia yenu. Au ni maadui. Wapo maadui ambao ni wachawi, wapo maadui ambao ni wasengenyaji, wapo maadui ambao ni wafitinishi. Kazi yao ni kufitinisha tu, yani kufitini. Wakati mwingine au maadui wanaweza kutufanya tukose imani, tukose matumaini. Maadui wanakuletea matatizo chungu nzima katika maisha yako. Maisha yako yanazungukwa na taabu, maisha yako yanazungukwa na shida. Unabaki unajiuliza, hivi Mungu yuko wapi? Pengine unasali, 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 lakini unahisi kama vile Mungu hasikilizi maombi yako. Unaweza ukakata tamaa, unaweza ukakosa tumaini. Hicho ndicho kilichomtokea Ahazi. Lakini nabii Isaya anampa ujumbe wa matumaini. Anamwambia, tazama bikira atachukua mimba, atamzaa mwana na jina lake ataitwa Emanueli, yaani ni Mungu pamoja nasi. Ndugu yangu, mimi napenda kukuambia leo kwamba ile sala ambayo umekuwa ukisali dhidi ya maadui zako, Mungu anakwenda kuijibu. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi na muhimu zaidi. Kuwa na moyo wa subira, kuwa na moyo wa matumaini, uwe na uvumilivu. Dominika iliyopita katika somo la pili, Yakobo anatuambia tuwe na uvumilivu kama wa mkulima anayepanda mazao, lakini hayo mazao ili aweze kupata matunda inachukua muda mrefu, lakini yeye anavumilia tu, anavumilia na mwisho wa siku anaweza kuvuna matunda mazuri. Uvumilivu unalipa. Uvumilivu unapoendana na unyenyekevu unalipa. Ndugu zangu, tusikate tamaa katika maisha. Na njia sahihi ya kuwashinda maadui zetu si kulipiza kisasi. Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia tuwapende maadui zetu. Ujumbe huu sio rahisi kufuata, lakini kwa neema ya Mungu tunaweza.
Tunawashinda maadui zetu kwa kuwapenda na si kwa kuwachukia. Unapomtendea wema adui, kama dhamira yake, kama fikra zake, akili yake iko sawa, dhamira yake iko hai, atajiuliza, hivi kwa nini huyu mtu ananitendea wema? Na atabadilika. Mwisho wa siku atabadilika. Trust me, niamini, jaribu na utaona matokeo yake. Ukikutana na adui yako, wewe tabasamu, mtabasamie, msalimie, tena msalimie kwa, mpatie mkono, msalimie kwa tabasamu, mwonyeshe ukarimu, mwonyeshe upendo. Utaona anabadilika. Huo ndio Kristo ambao tunaitiwa kuishi. Tuwe watu wa matumaini, tuwe watu wa subira, tuwe watu wa imani, tuwe watu wa upendo. Katika Injili tumesikia habari za kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaambiwa kwamba Maria alikuwa ameposwa na Yosefu. Yosefu bado alikuwa hajamchukua. Lakini baadaye anashangaa anamuona Maria ana mimba. Baadaye malaika anamtokea anamwambia, usiogope kwa sababu Maria amepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Jambo hilo ni jambo zito sana, si rahisi kukubali ujumbe huo. Akili ya kawaida ya kibinadamu haiwezi kukubali ujumbe kama huo. Lakini Yosefu, kwa sababu ana sifa moja, kuwa mtu wa haki, hawi haraka kufanya maamuzi pengine ya kumwacha Maria. Anatulia, anakuwa mvumilivu, anakuwa mtu wa subira, anakuwa mnyenyekevu. Unajua, katika jamii yetu ya Kiafrika ujumbe kama huu kupokea si rahisi sana. Eti kaka Pamphilio hapo. Imagine wewe umemposa msichana, pengine bado hujamtolea mahari, lakini una mpango wa kupeleka mahari nyumbani kwake. Umepata mtoto, toto kweli kweli, black beauty, au kitu cheupe, yaani umemkubali. Alafu baadaye unaanza kuona kitumbo kinakuwa, unajiuliza labda siku hizi anakula sana, labda ameongeza mlo ndio maana, au anashiba sana. Haya, siku zinapita, wiki tatu zinapita, unaona kitumbo kinaendelea kukua. Unamuuliza Maria, kwani siku hizi unakula sana au tuanze kufanya mazoezi? Anatabasamu tu, anakuangalia, anatabasamu, hakujibu kitu. Mwezi unapita, mwezi na nusu, na tumbo kinaendelea kukua. Unamwambia Maria, basi tuanze kufanya mazoezi, naona unanenepa sana, hata shape yako haionekani vizuri. Basi mnaamua labda kuanza kufanya mazoezi, kama kunyamazia tu. Baadaye unaona sasa tumbo linakuwa sasa, unagundua hapa kuna kitu, huenda hii ni mimba. Namuuliza Maria, hebu niambie ukweli, nini hiki ninachokiona? Maria anakutazama, anakuambia nina mimba. Mimba ya nani? Sasa kujiuliza, anapata wapi mimba huyu na simfahamu? Najua katika lugha ya Biblia kumfahamu mtu maana yake ni kutenda naye tendo la ndoa. Kwa wanandoa kumfahamu maana yake ni kutenda tendo la ndoa. Ukisikia kwamba Adamu alifahamiana na Eva wakampata Abeli, maana yake walifanya tendo la ndoa alafu baadaye wakapata mtoto. Huko ndiko kumfahamu. Sasa unaanza kushangaa. Alafu anakuambia Maria kwamba malaika alinitokea akaniambia nitapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na ndio hii mimba nimeipata. Sijatembea na mwanaume wowote, sijafanya uasherati. Maneno hayo ni magumu, habari hiyo ni ngumu, si rahisi kama unavyofikiria.
Lakini Yosefu anakuwa mtulivu, kwa sababu tunaambiwa kwamba Yosefu alikuwa ni mtu mwenye haki sana, si mtu wa kukurupuka kufanya maamuzi, ni mtu wa kupima kufanya maamuzi. Baadaye katika uvumilivu wake, katika subira yake, malaika anamtokea, anamwambia usiogope, huyu amepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Basi Yosefu anayaweka hayo yote moyoni mwake, anayaweka moyoni mwake akiwa amefanya maamuzi sahihi. Unajua, mara nyingi sisi katika maisha tunakurupuka sana kufanya maamuzi na tunawahukumu watu kwa haraka haraka bila kufanya upembuzi yakinifu wa tukio au jambo ambalo limetokea. Tunafanya tu uamuzi haraka haraka bila kujua uhalisia wa kitu chenyewe. Tumewahukumu watu wengi sana namna hiyo, pengine hata hawana makosa kabisa. Yosefu leo anatufundisha kuwa na moyo wa utulivu, kuwa watulivu katika kufanya maamuzi, kuwa na uvumilivu katika kufanya maamuzi, kuwa na moyo wa subira katika kufanya maamuzi. Tukifanya hivyo, tutafanya maamuzi sahihi. Tutumie akili zetu, lakini vile vile tumshirikishe Mungu katika kufanya maamuzi. Tutatoka na maamuzi sahihi, maamuzi ambayo yatatunufaisha na kutufanya tuwe na maendeleo mazuri katika maisha yetu ya kawaida na maisha yetu ya kiroho. Nilikuletea tafakari hii ni mimi Frateli Bernardo Msuya wa shirika la mapadri wa Mtakatifu Yosefu Kotolengo. Vilevile najulikana kama Beno Mkatoliki. Unaweza ukafuata ukurasa wangu katika Facebook, ukurasa wa Beno Mkatoliki, kwa ajili ya burudani ya nyimbo Katoliki, uweze kupata tafakari, na Mungu akubariki sana. Mungu akujalie moyo wa utulivu, Mungu akujalie moyo wa imani, Mungu akujalie moyo wa matumaini. Tumsifu Yesu Kristo. Ubarikiwe sana na zaidi na kutakia maandalizi mema ya Noeli katika kipindi hiki cha Majilio. Tumsifu Yesu Kristo.